Ziara hii tumepitia hapa kiwanda cha Mkulazi Holding kuangalia yale majukumu ambayo serikali walimpa TANROADS namna anavyoyasimamia. Nimepata taarifa upande wa mkandarasi, nikupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hatua ambazo ulichukua ili kumsukuma mkandarasi huyu, yale mapungufu ambayo yalikuwepo yamerekebishwa na sasa tunaona kiwanda kimeanza uzalishaji. Lakini zipo changamoto nyingine ambazo nimeelekeza hapa, hizo kontena 5 ambazo mkandarasi unasema ziko Mumbai India, nimemwelekeza haraka iwezekanavyo na management ya Mkulazi Holding muhakikishe mnaziona bill of lading. Hamna Kiswahili Kiswahili kwa sababu sasa hivi kila kitu ni teknolojia. Hata kilichofanyika leo Mumbai bandari tunaweza tukakipata hapa kwa ushahidi. Kwa hiyo hamna kumlegezea huyu mkandarasi. Tumesubiri kiwanda hiki kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha kinatekelezwa na kujengwa kwa muda ili sasa kiwanda kianze uzalishaji kama mnavyojionea. Sukari hii imeanza kuzalishwa. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kiwanda hiki kiweze kutoa mchango wake mkubwa katika uzalishaji wa sukari nchini. Niwapongeze waheshimiwa mawaziri wenzangu wa kisekta, Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa viwanda na biashara, na sisi tuhakikishie kwenye upande wa miundombinu na jukumu la TANROADS kusimamia kiwanda hiki kiweze kukamilika. Tutahakikisha tunawasimamia wakandarasi hawa ili kiwanda hiki kikamilike kwa 100% kwa mujibu wa mkataba ambao unatakiwa. Mwisho wa Aprili mwaka huu kiwanda hiki kiwe kimekamilika 100%. Nipongeze management, mtendaji mkuu wa Mkulazi Holding kwa hatua mlizochukua. Huyu mkandarasi mmeona miundombinu ya barabara kwenye kiwanda kwa utaratibu huu ambao upo, angeendelea kuwa mbabaishaji. Kwa hiyo nipongeze kwa hatua ambazo management imechukua kumnyang'anya jukumu la ujenzi wa barabara ambazo zinazunguka kiwanda, kwa sababu na mimi nimejiridhisha mitambo hana na key personnel wa kusimamia hizo shughuli za ujenzi wa barabara hana. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua ambazo mmechukua. Hivyo ndivyo tunatakiwa kuwa na muendelee hivyo hivyo katika management ya hii kiwanda, kwa sababu kiwanda hiki ni cha kimkakati. Na Watanzania tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kila Mtanzania tunakuwa ni mlinzi wa kiwanda hiki, kwa sababu kama mnavyoona hata mfuko wa sukari kwenye viroba hivi ni Mafao Sugar, utamu kama wote. Hizi ni hela za pensioners, wazazi wetu ambao wamestaafu kupitia michango yao NSSF, hela imekuja hapa kujenga kiwanda cha kimkakati. Hata inapotokea changamoto za masuala ya upungufu wa sukari, tukiwa tuna viwanda vyetu vya kimkakati kama hivi, tena vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni sehemu ya uwekezaji, nchi yetu inakuwa na uhakika wa kupitia viwanda hivi kwamba tutakabiliana na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kwa sababu mbalimbali zikiwemo market risks. Kwa hiyo ni muhakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jukumu ambalo ametupa sisi Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS la kuhakikisha kiwanda hiki kinakamilika, hatutamwangusha, tutahakikisha ujenzi unakamilika ndani ya muda kabla ya mwisho wa Aprili mwaka huu.
Mheshimiwa Waziri, kazi inaendelea kwa sasa ni ufungaji wa mitambo ya kuzalisha sukari ya viwandani, refined sugar. Kazi hii imefikia 70% na inatarajiwa kukamilika katikati ya mwezi Aprili mwaka 2024. Wakala wa barabara nchini TANROADS ina jukumu la kusimamia kazi zote za manunuzi, ujenzi wa kiwanda, majaribio na shughuli zote za ukamilishaji wa kiwanda tayari kwa uzalishaji. Wakala pia ina wajibu wa kupokea mitambo na vifaa vingine vya kiwanda, kulipa kodi stahiki na kusafirisha vifaa na mitambo yote kutoka bandarini hadi eneo la Mbigili ambao ni eneo la kiwanda.